Hapa nilipo ni katika majengo ya bunge jijini Nairobi nchini Kenya. Ndilo eneo ambalo mwili wa mwenda zake Daniel Toroitich Arap Moi unapolazwa, na mwili huu utalazwa hapa kwa siku 3. Na hii ni kwa sababu ya kile alichofanya wakati akihudumu kama rais wa taifa. Kwa kawaida, mtu mwenye hadhi kama rais anapofariki, wananchi wa tabaka mbalimbali hujitokeza kuja kumpa heshima zao za mwisho. Na kama unavyotizama nyuma yangu, maelfu ya Wakenya wamefika hapa ili kuweza kuuaga mwili wa marehemu Daniel Toroitich Arap Moi. Kutoka hapa sasa tutakujuza kuhusu jambo lingine la kipekee, bendera inayopepea nusu mlingoti. Bendera inapepea hivi kwa siku 7 katika maeneo yote ya serikali nchini Kenya na vile vile katika balozi za Kenya mataifa mbalimbali. Ni hadhi ya kipekee sana anayopewa kwa sababu ya kuwa kiongozi wa taifa hili kwa zaidi ya miaka 24. Lakini je, vipi kuhusu usalama? Vikosi vya kipekee vya usalama wa taifa ndivyo vinavyokukaribisha hapa katika majengo ya bunge jijini Nairobi. Ikumbuke kwamba shughuli yote hii inaongozwa na jeshi la taifa, kwa sababu wakati akihudumu kama rais alikuwa vile vile amiri jeshi mkuu wa jeshi la taifa, na hivyo wao ndio wanaochukua sehemu muhimu katika hafla hii. Naam, kama unavyoona ni ukaguzi ambao unaendelea hapa, ambapo wananchi wa tabaka mbalimbali wamefika ili kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Na wananchi wengi ambao wamefika hapa wana kumbukumbu za kipekee sana kumhusu Daniel Toroitich Arap Moi.
Mi nimefika hapa hivi kushuhudia kwa sababu shule ambayo nilikuwa nasoma secondary, Moi Chuyat, yeye ndiye alifungua hiyo shule.
Alikuwa anatuletea maziwa, naweza kukumbuka hiyo maziwa ambayo tulikuwa tunakunywa sana shuleni.
Eneo hili la kipekee hapa katika majengo ya bunge jijini Nairobi, Kenya, ndipo alipolazwa rais wa kwanza wa Jamhuri tukufu ya Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Lakini kando na Mzee Jomo Kenyatta, Moi hatazikwa hapa. Alipokuwa angali hai, aliomba kwamba atakapoaga dunia azikwe kando ya mke wake katika makaburi yao kwenye makazi yao eneo la Kabarak, jimbo la Nakuru. Ni takriban kilomita 200 hivi kutoka jijini Nairobi, na hapo ndipo atakapolazwa. Sasa tuelekee huko. Tuko njiani sasa kuelekea Kabarak katika jimbo la Nakuru, takriban kilomita 200 hivi kutoka Nairobi. Eneo hili lilikuwa ngome ya kisiasa ya Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Twende tujione. Hapa tuko ni katika chuo kikuu cha Kabarak. Mwasisi wa chuo hiki alikuwa Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Na hapa ndipo hafla ya mwisho ya kumwaga itakapofanyika. Ndani ya hema nilipotoka, maandalizi yanaendelea. Watu wa kuweka taa, watu wa kuweka vinasa sauti, watu wa kuweka viti, watu wa kutengeneza jukwaa rasmi ambalo litaandaliwa shughuli hii, mahali ambapo viongozi wa kidini na viongozi wakuu serikalini na viongozi wa mataifa mbalimbali watakapoketi. Katika tamaduni za Afrika, mtu anapoaga dunia huzikwa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, Rais Nelson Mandela wa Afrika Kusini alipoaga dunia, yeye alizikwa katika eneo ambalo limetengwa nchini humo ili kuweza kuwahifadhi watu mashuhuri. Kwa Kiingereza wanaliita Heroes Corner. Kwa upande wake, Rais mstaafu wa Zimbabwe Robert Mugabe alipoaga dunia, familia yake waliomba kupewa mwili wauzike nyumbani kwao. Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi wakati akiwa hai alikuwa ameomba kwamba yeye akiaga dunia azikwe nyumbani kwake hapa Kabarak. Na hivyo basi, kwa taratibu hiyo, serikali itahakikisha kwamba mwili wake utalazwa kando ya kaburi la mke wake Mama Lena Moi.